Kisumu sasa siku hizi hata anasema vizuri kwa Mungu wangu. Siku hizi nimeanza kujia kwenda Kisumu kutafuta mali nitajenga. Na kitu cha kwanza ilifanyika, nataka muombee msichana yangu tumbo, kifua, kichwa.
Anaumwa na tumbo na kifua na kichwa.
Kichwa. Katikati ya wasichana. Sasa na uombee kijana pia anatoka Kisii kesho, tukutane naye huko Kisumu huko.
Amen.
Na huyo mchawi yangu analima hapo.
Ule mchawi lazima tumuue.
Nataka nikae naye hapo siku 3 nione nguvu yake iko wapi.
Eh?
Sasa kesho tunakutana na chief na assistant chief.
Kesho unakutana na chief na assistant chief na mchawi wako.
Assistant chief. Na huyo mchawi wangu.
Mkae chini siku 3.
Mkae chini nione kama Siku 3. Nione kama atalima hapo ama atakiuka mgongo akufe, mimi niko tu sawa. Bora nijenge. Amen.
Sina Mungu abariki huyo mtumishi. Si mnakumbuka mambo yake? Wale hawajui huyu aliniambia siku moja, akaniambia ndugu yake wa familia alienda akaambia watoto wake, baba yenu ashakufa, tumemzika.
Ndio.
Huyu walikosana na mke wake, mke akaenda. Mke alipoenda akawakosanisha, mke akaenda. Mke alipoenda akawapigia simu akawaambia, mnajua nini, msiwahi rudi hapa tena, msiwahi rudi nyumbani tena. Baba yenu alikufia na kule Eldoret, alikuwa mwizi. Alisema ulikuwa mwizi.
Nilikuwa nakunywa pombe nikakufia kwa nyumba, nikaokotwa kama nimeoza Kiplombe. Naambia watoto msimwambie hivyo, sauti yangu ndio hii, baba yenu tutakutana.
Akaambia watoto wake, sasa miaka mingi kama ya miaka 10 hivi.
Na miaka 10 na 14, 13.
Miaka 10. Alafu akatupia huyu roho ya kutoenda nyumbani. Kwa hiyo miaka 10 huyu ameenda nyumbani huu mwaka.
Tarehe 26
Huu mwaka ndiye ameenda nyumbani tarehe 26 Disemba.
December.
Na sasa ndiye anarudi mara ya pili.
Narudi mara ya pili, mara ya pili kesho.
Lini? Kesho nyumbani kwenu. Lakini kuna mtu alikuwa ashakuua kitambo.
Kuna mtu alishaua mimi kitambo. Kumbe ni huyu baba yetu namba 3 hii. Madugu zake walikufa yote, anabaki analima hapo shamba na analima mpaka mali ningekuwa naenda kujenga. Sasa namwambia watoto, huyu baba yenu hata yuko, nyinyi muende tu mkufie huko nje.
Eh?
Mtarudi baadaye. Sasa nikasema juzi alimwambia
Anaambia watoto wako baba yenu alikufa, alikunywa chang'aa, alikufia huko, akazikwa Kiplombe. Nyinyi na nyinyi mtoke. Watoto nao wakamsikia wakatoka.
Wakatoka sasa.
Wakaenda wote.
Wakaenda wote. Sasa juzi tumekutana na watoto tena, akawaambia tu hivyo hivyo.
Akasema
Nikasema sasa hivi assistant chief na chief hayuko.
Eh?
Nikasema sasa tutaleta mkutano kubwa ndio umwambie mimi sio kijana hii boma ama mimi sio mjukuu ya hii boma, nitamwambia chief na assistant chief. Na sio hivyo nitafute watu wale wa surveyor wale wa land wa nini wa serikali tuweke hiyo survey kwa block, hakuna mwenye anafanya kazi ndani na wahame, na hata mimi pia nikae nje. Tutafute solution ya kugawa hii shamba yote.
Amen.
Hiyo tu ndio naenda kumwambia yeye, kama atakubali nijenge hapo na niweke barabara yangu hapo. Juu ni shamba.
Uweke barabara na uishi hapo.
Shamba iko kwa center.
Si mchawi wako akufe. Unajua mtu mwenye alikuua zamani, hebu sikiza. Huyu mke wake alifukuzwa akaenda. Mtu akaambia watoto wake, baba yenu alikufia Kiplombe zamani. Lakini nikimwambia siku moja, nikamwambia mwanangu, Mungu atakurudisha kwenu. Aliyekutoa kwenu Mungu akurudishe. Nasema hata wewe aliyekutoa kwa biashara yako Mungu akurudishe. Aliyekutoa kwa nyumba yako Mungu akurudishe. Aliyekuhamisha, sema aliyenihamisha mahali popote pale, ninarudi. Sema ninarudi kuanzia leo kwa jina la Yesu, na Mungu akurudishe mahali ulifukuzwa. Kuna watu walitolewa kwao hata na mapepo, kwenu huwezi kanyanga.
Nyuki, wakati napeleka maombi yangu nikuja hapa New Life kuchukua kitambaa yangu ya prayer na maji, naona nyuki imeingia kwa mlango mingi. Nikatoa mtoto yangu nje, nafunga mlango kama nyuki zingine bado zinazidi kuingia. Mtoto anamwambia baba, zingine inatambaa karibu na masikio, karibu na kichwa. Nikasema bana, niko kwa maombi, hawatauma mimi, na hata wewe hautaumwa. Wacha tufunge mlango tuone wataingia wapi. Sasa nikamwambia mtoto yangu aenda kako barabara huko, uangalie boma, ukuje chungulie wameingia wapi. Juu ni watu kama bado wanaingia kwa mlango juu. Na zilikuwa mingi.
Lini?
Leo hii asubuhi nikikuja hapa kitu saa 4 na Na nusu ndio nimeondoka kwa nyumba nikikuja pande hii.
Ukapata nyuki wanaingia.
Nimekutana nao kwa mlango kama wanaingia, napita nao wanaingia.
Sasa uelewe hivi, hizi si nyuki zimetumwa.
Amen.
Lakini kama tutamalizana na hizi nyuki, hata ule mwenye kuzituma tutamalizana na yeye.
Amen.
Nasema tutamalizana na hizo nyuki na mwenye kuzituma tutamalizana na yeye.
Amen.
Wewe usicheze na waganga na usicheze na wachawi, sababu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Wako sasa wamejua kesho unaenda. Wamejua kesho unaenda. Sasa uko tayari kupigana na wao?
Wameshajua kesho niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari nikae kuanzia kesho niongee na chief apatie barua na apatie huyo baba yetu barua. Kama ni fine wapige sisi tufanye kesi na huyo mzee, nikishinda na kesi akufe. Hiyo tu ndio mimi nataka. Na nikae huko kuanzia kesho Monday, Tuesday, Wednesday.
Utamshinda. Utamshinda. Ukae Monday, Tuesday, Wednesday.
Nikiangalia yeye vile na
Nataka tumuombee aende apate shamba yake. Nasema waliokuhamisha kwako tunakurudisha. Waliokufukuza mahali tunakurudisha. Ambia watoto wako ulikufa, alafu umpigie makofi. Huyo inafaa aende wapi chi? Huyo tunamalizana naye kwa hii madhabahu. Kama tunauanga waganga, huyo wako lazima tutamuua. Acha ongee tu.
Pastor tena kijana yangu alienda huko na hakujua. Ameomba kijana yangu shilingi 300. Nikamwambia kijana, umepatie kwa mkono ama umetumia kwa simu? Akasema ametumia kwa simu. Nikasema huyu anaharia kwa sahani yenye anakulia. Hata ungepatie yeye. Sasa nikamwambia ufanye mbaya, usipatie pesa tena, hata nyinyi wasichana yangu msipatie pesa juu. Ni mtu tu ukitembelea yeye anakuomba pesa, anakuomba pesa, vitu kama hiyo. Na hizo ndio vitu imefanya nikafilisika, hoteli yangu ikaenda, bakery yangu ikaenda hivyo hivyo.
Ulikuwa mpaka na bakery.
Mpaka nikabomoa mpaka malandi zangu.
Mpaka?
Mpaka malandi nikabomoa yote.
Ulikuwa na gari?
Nilikuwa na malandi tu na kujenga pia maduka.
Oh, malandi.
Malandi.
Ukabomoa bila kujua.
Nikabomoa bila kujua. Sasa nikamwambia pesa msipatie yeye, nyinyi kama wajukuu yake. Ngoje kwanza. Hii mtu naona kama ni mchawi.
Huyo si unaona huyo ni mchawi. Warezi watu.
Ndio.
Na mia.
Na mia.
Hiyo ndio pesa uko nayo mbele na nyuma.
Mbele na nyuma.
Vile uko hapa.
Vile niko hapa, lakini kuna kazi nitaanza.
Lakini vile uko hapa uko na pesa ngapi?
Niko na 3,100.
Na asubuhi naona ulienda mahali ukanunua mandazi.
Nikanunua mandazi 60 bob.
Mandazi ya 60 bob. Ndio ulikula.
Ndio nilikula na mtoto yangu.
Mtoto wako huyu?
Hapo nyumbani.
Oh. Huyu si wako. Wako nyumbani?
Hapo nyumbani huko.
Okay.
Nilimwambia angalia hiyo.
Sasa kama nakutabiria hivyo, nataka nikutabirie pia huyo mchawi tunamuua.
Ndio. Amen.
Kama namtabiria hivyo, nataka nimtabirie hata huyo mchawi tunamuua.
Amen.
Nasema kama namtabiria hivyo, namtabiria pia huyo mchawi tunamuua. Kama kuna mtu anaamini aseme amen. Zinamaanisha vita, zinamaanisha ukifika huko utashambuliwa na watu, zinamaanisha ukifika huko watu wawe kinyume na wewe, lakini hizo nyuki tunazirudisha kwake.
Yeah. Rudisha.
Yale alimtakia yampate yeye mwenyewe.
Pate.
Aliyechimba kaburi yako nasema aingie yeye mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Aliyepasua mbao za kuchimba za kutengeneza sanduku yako, hizo mbao na zifanyike za nguvu ya kushindana na wao. Utawashinda katika jina la Yesu Kristo. Utashinda waganga na wachawi katika jina la Yesu Kristo kupitia kwa hii madhabahu. Mwanangu, kama nimekutabiria hivyo na hivyo vitu umesema ziko hivyo, basi hayo wamekusudia kwako yatendeke kwao katika jina la uende na amani. Mungu atakupigania. Huyo Mungu ako na nia mzuri na wewe.